Matukio ya ajabu sana. Tunafanya unyama na sisi kama
Hatumtaki, hatumtaki hata kumuona huku, yani huku nje hatumtaki, na tukimuona huku nje ina maana na sisi tunajilia nyama.
Amekatisha ndoto za mtoto wetu Naomi. Alikuwa na ndoto ya kuwa sister. Hatumtaki mtaani.
Iwe mwanzo na mwisho. Tunaomba mtuelewe serikali, tunafanyaje watoto?
Na mtazamaji wa Matukio Daima, kwamba matukio ya ukatili wa kijinsia yameendelea kuibuka katika baadhi ya maeneo siku hadi siku, na kutokana na kuibuka kwa matukio haya, mpita njia Matukio Daima analazimika kuweza kumtafuta wakili wa BC Law Chambers waliopo mkoani Iringa ili kuweza kujua nini kifanyike kukabiliana na matukio ya ukatili wa kijinsia katika jamii. Mimi naitwa Francis Govi na nikukaribishe katika safari hii fupi ya mpita njia.
Kwa majina mimi naitwa Wakili Chance Luoga nikitokea hapa BC Law Chambers katika mkoa wa Iringa, mkoa wetu pendwa kabisa. Na leo hii tunajaribu kuangaza mada nzima ya nini kifanyike ili kuweza kukomesha au kupunguza kabisa matukio yanayoendelea kutokea sasa hivi katika mkoa wetu ya unyanyasaji wa jinsia za watoto, hususan kama watoto wanavyobakwa kwa mfano tu. Nini kifanyike? Sitaingia sana kwenye masuala ya kisheria kwa sababu ni maoni ya mimi nikiwa kama mmoja wa jamii ya Iringa au mtu yoyote ana uwezo wa kutoa maoni, ila kwa kulingana na mimi mwanasheria, kwa maoni yangu ninavyoona ni vitu vifuatavyo vinaweza vikafanyika. Cha kwanza, watoto hawa wanaishi kwenye jamii, tunaishi nao. Sasa jamii husika ya hawa watoto wanakotuzunguka ndio inabidi iwe ya kwanza kuhakikisha kwamba hawa watoto tunawalinda. Ni rai yangu kwa kila mzazi, kila raia anayekuwa na uelewa kwamba anatakiwa kumlinda mtoto, basi amlinde. Ina maana akiwa na ufahamu huo kwamba mimi nina majukumu ya kumlinda mwenzangu, hususan huyu mtoto ambayo inawezekana yuko prone kwenye hatari ya kufanyiwa vitendo vya kiunyanyasaji, basi amlinde au yeye mwenyewe binafsi asifanye hicho kitu, kwa sababu ni kitendo kibaya. Lakini tunapokwenda kwenye jamii, tuangalie kwenye familia zetu hizi hizi familia wanazotoka watoto, inawezekana kuna mazingira ambayo sio rafiki. Watu bado tukawa tunaishi na notion za zamani kwamba tumwache tu mtoto wa kike yuko hapo, sijui na mjombake ametoka sehemu fulani, au tunamwacha amekaa na mtu ambaye tunaamini hawezi kufanya kitu chochote. Kwa mfano sasa hivi imetokea tukio moja Uganda, Kampala, inaonekana kipofu amembaka mtoto wa miaka 15 na amehukumiwa kwa mkondo wa sheria kabisa na mahakama imetoa hukumu. Sasa ukijaribu kuangalia hayo mazingira, inawezekana hata kwenye jamii zetu pia yapo, ila tu tunaishi na ile imani kwamba huyu hawezi kufanya hiki kitu, lakini kumbe baadaye ikaja kufanyika. Kwa hiyo ni lazima jamii yenyewe husika na familia wanakotokea hawa watoto wetu tulionao, ni lazima tuhakikishe kuwawekea mazingira ambayo ni rafiki ili wasiweze kuzulika kwa namna moja au nyingine. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mimi bado ni muamini sana wa ulinzi shirikishi endapo kama tutaendelea kuuboresha pale panapohitaji kulingana na kata husika ambao watoto hao wanatuzunguka. Tukiweka ulinzi shirikishi, unajua yani yoyote mtu mgeni anapoingia kwenye mtaa wako, mtu mgeni, hakuna mtu ambaye hajui kwamba sehemu fulani kuna mtu mgeni ameingia. Lazima utilie mashaka, huyu mtu ana malengo gani? Ni lazima tulinde, tujilinde wenyewe kwa aina hiyo. Tukisema tu kwamba tutegemee fulani labda atalinda, hatuwezi kufanikisha. Population hii ni kubwa. Lakini jambo jingine ambao kwa mtizamo wangu mimi ninavyoona, jamani, ifike muda sasa hata kwenye mitaala yetu ya elimu hiki kitu, kwa sababu ni kitu ambacho kipo, yani kinaendelea kila siku. Utasikia tukio limetokea huku, Fulani amebakwa, mtoto fulani kafanyiwa ukatili huu. Basi sasa elimu iingie kwenye mashule ikiwezekana. Watoto wawe wanapata elimu kutoka mashuleni, namna gani wataweza kujilinda, wawe aware kwamba oh, kumbe muda wote mimi naweza nikafanyiwa kitendo cha kikatili, kwa hiyo lazima nijue namna ya kujihami. Ndiyo, mtoto anaweza akawa amekutwa akafanyiwa na kitendo kikatili na mtu ambaye amemzidi nguvu sana, lakini endapo kama atapewa, atafundishwa namna bora za kuweza kujilinda yeye mwenyewe, muda ambapo hana msaada mwingine wowote, ana uwezo wa kujikwamua na kujilinda. Kwa hiyo elimu itolewe kote, mashuleni na hata majumbani ambako hao watoto tunaishi nao, tuwe tuna tabia ya kuzungumza nao. Wanangu, jioni imefika, tukae, huyu mtoto ana umri huu, aisee, ukiona hiki na hiki na hiki mwanangu, ujue hapo wewe fanye hivi na hivi na hivi. Umenielewa? Watoto wanavyozidi kukua wanapata majawabu wenyewe ndani yake kwamba kumbe nikiona dalili hizi, mtu akinikaribia hivi, inawezekana kuna tatizo anaweza akanifanyia. Inakuwa rahisi. Lakini hoja nyingine ambayo mimi naamini bado, ukiangalia kwa Tanzania yetu, jeshi la polisi limepewa mamlaka ya kulinda watu na mali zao. Hapa naliachia jeshi la polisi, wao wanajua ni namna gani wana uwezo wa kuextend au wana uwezo wa kuhakikisha wa investigatory machinery zinafanya kazi zake kwa undani zaidi na kufikia kwenye maeneo ambao wanaona aidha kuna dalili ya kutenda hivi uwepo wa vitendo hivi viovu au kukomesha kabisa. Kwa hiyo hapo nafikiri wao ndio expert zaidi, ila ni moja ya majukumu yao. Lakini kiujumla tukae tuangalie hivi vitendo vimezidi na ni lazima tuvikemee kwa umoja wetu. Je, leo hii katendewa mtoto wa mwenzako, kesho anakuja kutendewa mtoto wako, utajisikiaje? Kwangu mimi kwa leo ni hayo tu. Karibuni sana.
Naam, ni maoni ya wakili msomi kutoka kampuni ya BC Law Chambers iliyopo mkoani Iringa, na ni maoni haya ambayo yanatolewa kupitia kipindi hiki cha Mpita Njia baada ya kuwapo kwa kadhia za ubakaji, ulawiti, lakini pia vitendo vya ukatili miongoni mwa jamii. Na Mpita Njia tumeona tuweze kufika hapa kuweza kupata maoni yao. Asante na kwa heri. Mimi ni Francis Godi.
Kwa afya yako na ubora wa maisha yako unahitaji maji yaliyo safi, salama na yenye ladha halisi ya asili. Karibu utambue ubora wa Sifu Natural Mineral Water, maji ya madini asili yanayotoka kwenye vyanzo salama vya Mafinga, Tanzania, yakichujwa na kuandaliwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa vya ubora. Furahia ubaridi wa maji safi kila unapohitaji. CF Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua CF Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762 123 736 au 0769 440 834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. CF Natural Mineral Water, maji yenye madini asili kwa afya na uhai wa kila siku.
Je, unatambua kuwa St. Dominic Savio Secondary School ni miongoni mwa shule 10 bora katika matokeo ya kidato cha 4? Basi sikia hii, shule za St. Dominic Savio na Caglielo Girls Secondary School ni shule zinazopatikana na kumilikiwa na Jimbo Katoliki la Iringa katika matawi ya shule zetu zote kuanzia nafasi ya Kids Daycare, elimu ya chekechea, awali na msingi, na kwa wale wanaohamia madarasa yote kwenye matawi yake yote manne ya shule za St. Dominic Savio Pre and Primary School. Shule zetu ni za kutwa na bweni. Shule zina usafiri wa mabasi ya uhakika na zinahakikisha mtoto anasafiri salama muda wote. Vituo Vya daycare vinapatikana kwenye shule zetu za msingi. Mtoto anapokelewa kwa ajili ya malezi kuanzia miezi 3. Kwa upande wa sekondari zetu, tunapokea wanafunzi wanaotaka kujiunga nasi kuanzia kidato cha kwanza, wanaohamia kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa tahasusi zifuatazo: PCB, PCM, CBG, HGL, HGK na HKL. Shule zetu za sekondari tatu zote zinapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa upande wa jinsia mbili zinapokea wanafunzi wa jinsia zote, yani wavulana na wasichana. Wakati katika shule yetu ya Kaglelo Girls Secondary School inapokea wasichana tu kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa sasa. Shule zina mazingira mazuri na yenye kuwavutia wanafunzi kujifunza kisasa na kwa vitendo. Shule zina maabara, maktaba na vyumba maalum kwa ajili ya kujifunza tehama. Shule zina walimu na watumishi wengine wa kutosha wenye sifa, vipawa, maadili na uzoefu wa kuwajenga na kuwalea wanafunzi kitaaluma, kimaadili na kiroho. Shule zinafanya vizuri sana kitaaluma na zimekuwa zikiongoza mkoa wa Iringa kwa miaka kadhaa mfululizo. Kwa upande wa shule zetu za msingi, katika mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi yani PSLE, shule zimekuwa zikiongoza kwa wanafunzi wote kufaulu na kupata daraja A bora sana, huku zikiwa na wastani wa juu kuongoza mkoa. Kwa upande wa shule zetu za sekondari, wanafunzi wote wamekuwa wakifaulu kwa kupata division 1 wote na division 2 zikitoka ni chache sana. Shule za St Dominic Savio zinalea na kukuza vipaji mbalimbali vya watoto katika nyanja mbalimbali. Shule zetu zinafanya ziara mbalimbali za kimasomo, yani statua, kwa kutembelea maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kujifunza kama vile Italia, Dubai, Kenya, Uganda, Zambia, South Africa na kwingineko. Usaili unaendelea kufanyika na fomu zetu za kujiunga na shule zetu za awali, msingi na sekondari zinapatikana kwenye shule zetu mtandaoni na kwenye vituo vya mikoa na miji mbalimbali. Kwa mawasiliano zaidi tembelea tovuti yetu ya www.stdominicsavio.co.tz ama tupigie simu namba 0719501170 au 0754074303 au 0745114386 au 0757009418. Karibu St Dominic Savio Schools kwa elimu bora kwa ajili ya maisha ya sasa na ya baadaye. Sisi ni St Dominic Savio Schools, tunasema we learn for life but not school.
Hii ni awamu yangu ya tatu sasa kufika Iringa. Awamu yangu ya kwanza nilipata huduma nzuri sana ya malazi kutoka Lunofu Lodge. Ila awamu yangu ya pili nilikosa nafasi Lunofu Lodge. Nilijuta sana. Hii ni mara yangu ya tatu kufika Iringa. Safari hii nimepata loji nzuri ya Wuse Tuheke. Hakika ni nzuri na wahudumu wake ni wakarimu kweli.
Ndiyo, Wuse Tuheke Lodge ni loji nzuri sana. Ipo Muungano Frelimo, ina vyumba self contained vyenye TV, maji ya moto, wifi bure, parking salama, ulinzi wa uhakika masaa 24. Sasa wapigie simu namba 0797431922 au 0765907690 leo. Wuse Tuheke ni lugha ya Kihehe, pamoja tunasema njoo tucheke. Ndo tunacheka kwa furaha nzuri wakati wote.
Oh, kumbe basi nataka tena.